Naomba niondoke, sitaki niondoke.
Asnati, Subiri, subiri, Asnati. Dakika. Ah, sasa sikia, sikia.
Eh, subiri kwanza.
Ah, subiri.
Eh, wewe kaka eh.
Njoo, njoo.
Ndio kuniletea huyo mtu hapa?
Ah, no, ah, sawa, subiri, subiri.
Niacheni.
Usiondoke, usiondoke. Mimi nakuomba.
Naombeni niondoke, sitaki masala.
Ah, subiri. Asnati.
Naomba wewe.
Namjua kwa sababu hata marafiki zangu ashai kunitongoza mimi, pia akatongoza hata marafiki zangu.
Naombeni niondoke jamani. Umeona?
Kwanza. Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawa kama dawa, niko pande za Moro Town na hapa nipo Kiduku Baba Shop kwa mwanetu wa show kama mnavyoona hapa. Jamani, hapa kuna mwanangu mmoja amenipigia simu ya kama kawaida, nimekuja kumfanyia challenge. Ngoja tubonge naye ndani hapa. Njoo mwanangu, njoo njoo njoo. Kiduku Baba Shop jamani, Moro Town, Moro Venga. Oh, inakuwaje mwanangu sana?
Kama kawa.
Unyama Kama kawa.
Uhakika? Unyama.
Na umechili nini?
Poa mwanangu, hapa kisai zangu ile, si unajua?
Au sio? Eh bwana, mwanangu alinicheki, alinicheki baada tulikuwa tunawasiliana na nini, kana bwana mwanangu ukija Morogoro tuonane. Kwa hiyo nimeanza kuonana na baadhi ya watu na leo nimekuja kumtokea mwanangu sana hapa. Ana changamoto yake. Kwa hiyo mimi na share na nyinyi kwanza, ngoja tumsikilize majina yake, ajitambulishe na nini mishe yake, alafu tumsikilize changamoto yake. Mwanangu karibu mwanangu, kwa majina yako.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Ali Mganda, sawa bwana. Na kazi yangu kama unavyoona niko saluni hapa kwa Twaha Kiduku. Sawa bwana. Sema changamoto yangu nayopitia udemu na demu wangu fulani hivi mwanangu kipengele sana. Si unajua zile. Yaani mpaka amefika sasa nimeamua nikucheki ndugu yangu. Ili tufanye kitu labda tumpigie hata simu aje kwa hapa ili uongee naye. Ili tuongee naye ili tujue inakuwaje kwa sababu kawa moto sana alafu naona kama ule moto peke yangu siuwezi, si unajua?
Ya, jamani kama mlivyomsikia mchizi kwamba shemeji kwa sasa hivi amekuwa ni changamoto na mwamba ameona kabisa maji yamefika shingoni, kwa hajui alimaliza vipi ile jambo, ndio sababu ambayo ameona anicheki mimi nimefika hapa tujue jambo tunalimaliza maliza vipi. Shemeji anatokea maeneo gani yeye?
Hayuko mbali na maeneo haya, hayuko mbali.
Sasa kama tukimpigia simu tukimuita hapa ataweza kuja hapa wakati anajua wewe upo hapa?
Ah, kwa sasa hivi hajui kama niko hapa.
Hajui kama uko hapa.
Hajui kama niko hapa.
Kwamba wewe hajui kama unafanya kazi hapa saluni.
Hajui kama nafanya kazi saluni. Maana nilikuwaga boda boda kipindi kile. Kwa hiyo saizi hapo ukimwita hapa njoo saluni, lakini akijua kama anakuja kwa ajili yangu hapa hawezi kuja. Kwa hiyo ukimwita saluni hapo kwa Kiduku anapajua vizuri atakuja.
Ah, basi sawa. Ngoja mwanangu hapa aandikie minamba jamani, bila kupoteza time. Ya, bila kupoteza time anicholee namba, alafu tumpigie bwana ambaye ni shemeji yetu. Umeona eh? Aje hapa tujaribu kuzungumza naye na tujue tunalimaliza vipi hili swala. Mimi na imani atakuisha jamani. Oya Morogoro, wanangu wa Morogoro, hii ni raundi yenu. Niko Morogoro hapa bado nipo sana mpaka nihakikishe mmeeleweka. Eh, maisha ya kweli ndio hii namba yake. Ulikalili kaka?
Namba yake iko kichwani.
Halo?
Eh, habari.
Safi, uko poa?
Niko poa, kwema?
Kwema, samani, mimi naitwa Zompa.
Ndio.
Unamjua Zompa?
Hamna, simjui.
Okay, basi sawa, mimi ni content creator. Nimepewa namba yako, nipo hapa kwenye saluni ya Twaha Kiduku mtaani kwenu hapa. Nilikuwa nakuomba hapa kama dakika 2 hivi uje hapa saluni ya Twaha Kiduku hapa, nina kipengele changu hapa, naomba unisaidie dada yangu. Please, nakuomba sana.
Kuna nini kwani?
Yaani kuna kipengele kidogo tu cha kuzungumza na wewe hapa saluni kwa Twaha Kiduku hapa.
Basi haya, nakuja.
Ah, basi poa, utokei mbali eh?
Eh, sio mbali, nakuja sasa hivi.
Ah, poa poa, shukrani.
Haya.
Haya. Eh, bwana shemeji anakuja. Anaitwa nani?
Huyo bwana anaitwa Asnati.
Asnati. Jamani, Asnati anakuja. Atoki mbali sana. Sasa kama atoki mbali sana, kuna nani, kuna chumba kingine hapa. Pita huku, pita huku, pita huku. Eh, maana sija kukuona. Ingia huko. Jamani, tunamsubiria shemeji hapa anaitwa Asnati. Tunamsubiria hapa baada ya dakika 2 na hisi atakuwa kashafika, maana ananiambia atoki mbali sana. Kwa hiyo tumsubirie shemeji hapa afike, tujue hili swala tunalimaliza maliza vipi. Tumsubirie kwanza. Anaweza washakaribia. Namuona kuna dada anakuja hapa, si ndio yeye?
Karibu. Karibu dada, pita tu ndani. Karibu. Samoro uingii. Pita, usiogope, pita ndani njoo. Si ndio nakupigia simu? Eh. Karibu kaa hapa. Fresh, uko poa?
Niko poa sijui.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Asnati.
Oh, Asnati.
Vipi sasa mbona kuna kamera hapa?
Sasa kamera si kitu cha kawaida. Wewe unaogopa kamera?
Kakaangu bwana, naona narekodiwa sijaelewa.
Unaogopa?
Ah, mimi naogopa mwenzangu jamani.
Ah, tunapiga tu story bwana, mbili tatu hapa.
Ndio nanirekodi story tu kurekodiana jamani.
Sasa si ndio jamani, kuna jambo hapa dogo tunalizungumza tunaliweka sawa tu. Kitu cha kawaida sana.
Eh, niambie.
Au sio? Mbona unaonekana mjanja, unaogopa kamera kweli?
Ah, hey. Mwenzangu kurekodiwa sio kitu cha mchezo.
Au sio?
Eh, mwenzangu tukapelekwa huko sehemu zingine huko ikawa sio kweli, si unajua?
Mambo yakawa mengi.
Ah, mambo yakawa mengi, unajua tena nchi yetu.
Au unaogopa shemeji ataona?
Shemeji wa ama shemeji yenyewe ananiliu tu.
Au mna shemeji kwani?
Ah, sina mimi niko single.
Acha bwana.
Eh.
Sasa hapa mi kuna kipengele kidogo sana dadangu. Mimi nakuomba, nansoma bwana. Hiki kipengele mimi nimekutana. Mimi nimetoka Dar. Mimi nimesafiri, nimekuja mpaka Morogoro, kuna mtu mimi alinipigia simu. Na mshikaji nipigia simu kana bwana Zompa, mimi ni huwa na shoot content, umeona? Nikana bwana Zompa, samani bwana leo nitakuja Morogoro, kama mshikaji mimi nikija Morogoro nitakucheki. Alinieleza mengi sana, ana changamoto yake na aliamini kupitia mimi naweza nikamsaidia. Na hii changamoto inakuhusu na wewe pia. Kwa mimi ninachokuomba dada yangu, niko chini ya miguu yako, naomba unisikilize, lakini pia tufanye nini? Tuweze kuelewana ili tupate mwafaka wa hili jambo.
Sawa.
Au sio? Mbona kama una hema, unajiuliza ni jambo gani?
Yaani sielewi, unanichanganya. Wewe unaambia umetoka Dar umekuja Morogoro, alafu nashangaa yani. Yaani sijaelewa kwa kweli yani.
Wewe uelewi ni jambo gani?
Yani.
Okay, jambo zima liko hivi. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Mganda, unamfahamu?
Mganda?
Ya, Mganda.
Hebu usinieleze kwanza habari za huyo mtu. Naomba kaa samani.
Lakini unamfahamu?
Huyo mtu mimi ninamfahamu.
Sasa huyo Mganda, ndio maana nimetanguliza samani. Mganda yeye mimi ndo alinipigia simu. Unasoma? Kanieleza mambo mengi sana kuhusiana na wewe na yeye. Unasoma? Ameeleza mambo kibao bwana Zompa. Na ameniomba sana Zompa njoo bwana, mimi na imani wewe ndo jambo langu litaisha kupitia wewe. Kwa hiyo mimi ndo ni sababu ambayo imemfanya mimi nisafiri kuja mpaka hapa ni Mganda. So mimi naomba nikuulize, yani wewe na Mganda yani katikati yenu kuna nini?
Kakaangu. Japo sipendi sana kuelezea vitu vya nyuma. Ah, Mungu wangu. Mganda. Ah, sio nifanyia sitakuja kusahau jamani.
Amekufanyia kitu gani?
Yaani yule mkaka ni hatari. Yaani mkaka ujue ni muuni yule.
Eh.
Mimi yule Mganda mimi alikuwa ni mpenzi wangu, ni mtu wangu tu wa karibu sana, mpenzi wangu nini. Sasa cha kushangaza amekuja kutoka na rafiki yangu.
Yaani ametoka naye?
Eh, ametoka naye rafiki yangu.
Wewe una uhakika kama kweli mshikaji ametoka naye rafiki yako?
Na uhakika kwa sababu mwenyewe rafiki yangu ndo ameniambia.
Amekuambia?
Eh, ameniambia kuwa bwana shemeji anifanyia hivi.
Sasa sikia.
Eh, subiri kwanza.
Subiri. Mashabiki zangu, nimesafiri kutoka Dar nimekuja mpaka Morogoro, nimekuja kuwatafutia content wanangu. Siwaombi hela, ila nawaomba hapo chini kuna alama ya kengele. Gusa alama ya kengele, subscribe, utakuwa umenisupport. Support yako tu mwanangu sana. Nawapenda sana, endeleeni kuenjoy.
Eh, wewe kaka.
Njoo, njoo.
Ndio kuniletea huyo mtu hapa?
Ah, no,
Ah, niacheni.
Usiondoke, usiondoke, mimi nakuomba.
Naombeni niondoke, sitaki masala.
Asubiri bwana. Shemeji, mimi ndo nimekuita, sio huyu.
Yaani wewe umeniita hapa na huyo mtu.
Kwa heshima yangu. Kwa heshima yangu.
Eh?
Kwa heshima yangu.
Yaani umeniita hapa jina na huyo mtu? Naomba samahani.
Kwa heshima yangu.
Wewe.
Kwa heshima nakuomba. Nakuomba.
Naomba kaa mbali na mimi.
Kwa heshima yangu nakuomba.
Ah.
Nakuomba usiondoke. Yaani kwa heshima yangu dada, mimi nimesafiri. Na kwa heshima yangu naomba tu usiondoke. Nisikize tu mimi, usimsikize mganga. Nakuomba. Yaani nisikize mimi, usimsikize mganga.
Kwa kuniletea huyo mtu hapa unamaanisha nini kakaangu?
Ndio maana nimesema mimi nimesafiri kwa asubiri bwana. Sisi tunazungumza tu. Tunazungumza.
Naomba niondoke jamani kakaangu.
Bwana anachokisema shemeji kwamba wewe umetembea na shoga yake ni kweli mwanangu? Sogea kwa hapa. Sogea kwa hapa. Kwamba wewe ni kweli umetembea na shoga yake.
Hamna huo. Yaani hao ni maneno tu mwanangu.
Kama ni maneno.
Hao maneno tu.
Eti hayo maneno. Huyu ni muongo huyu. Huyu muongo ametembea mimi na rafiki yangu huyu.
Lakini mimi naamini watu wanaweza kuongea maneno, mtu anaweza hata akajitungia. Wewe una ushahidi gani ambao umekufanya baba uamini?
Mpigie simu.
Tumpige, unaweza tukampigia simu shoga yake akatuthibitishia hiki kitu.
Sawa, mwambie akupe namba yake.
Sawa, mimi nisaidie namba ya shoga yako hapa. Uje kuna vitu vingine jamani, lazima tuende na ushahidi. Kwa hiyo mnaweza mkalaumiana nyinyi mkagombana, lakini pia kumbe hakuna ushahidi wowote. Umeona bwana? Mimi nimesafiri dada yangu, nimekuja mpaka huku kwa ajili yenu. Umeona? Wewe shika simu andika. Yaani nimesafiri kwa ajili yenu. Umeona bwana? Sasa hivi mpaka huku mnakuja mnagombana tu kizembe jamani. Mmekaa muda gani kwenye mahusiano yenu?
Ah, tuna muda mrefu kama miaka 2 hivi.
Miaka 2.
Eh.
Sasa miaka 2 mnakuja mnaachana kizembe. Ndio hii. Hii miaka 2 mnakuja mnaachana tu hivi kienyeji yenyeji jamani kweli.
Wewe mpigie
Watu mpigie hapa tumsikilize anasemaje. Mimi naomba dada yangu, naomba. Yaani tupate mwafaka wa hili jambo au vipi? Jamani, ngoja tumpigie simu shoga yake ili tumsikilize. Unajua mnaweza mkagombana nyinyi hapo kwa vitu ambavyo havina uhakika. Umeona, kwa haina maana.
Huyo mimi namjua mimi huyo. Ngoja.
Simu inaita hii hapa. Halo?
Halo.
Habari?
Salama.
Ah, dada samani.
Ndio, samani.
Mimi bwana hapa kuna changamoto nimekutana nayo, lakini sasa naomba unisaidie maana bila wewe mimi siwezi kuimaliza.
Aha.
Kuna mshikaji mmoja anaitwa Mganda, unamfahamu?
Mganda, ya namjua.
Unamfahamu vipi?
Bwana mimi huyo mpaka namjua, ni mkaka fulani ambaye hajatulia, yaani ni mkaka wa ovyo sana.
Kwamba?
Namjua ni mkaka fulani tu ambaye hajatulia tulia.
Umeona?
Yaani kwa nini unasema hajatulia?
Mimi nilikwambia.
Kwa nini?
Mimi namjua kwa sababu hata marafiki zangu ashai kunitongoza mimi pia akatongoza hata marafiki zangu.
Naomba niondoke jamani. Umeona?
Kwanza sasa, subiri, unasikia? Usiseme kama unataka kuondoka. Yaani unajua ni tuzungumze tuweze kutukaweka sawa hili jambo kwa sababu wewe umeambiwa tu kwamba huyu amemtongoza, lakini una uhakika?
Si umempigia simu?
Ah, huyu ndio ameongea sasa, lakini mimi siamini sana maneno ya watu bwana.
Si ameongea?
Sikia.
Jamani, hapa mkataba tayari ushaisha. Umeniita hapa kwanza umeniletea huyo mtu, naomba niondoke.
Ala, unajua kuna Sikia, sikia dadangu.
Naomba niondoke. Naomba niondoke jamani, nipishe niondoke.
Wengine hawapendi mahusiano yenu.
Eh, hapendi. Yaani yeye amtongoze yeye, ataona rafiki zangu zote. Alafu
Sikiza kwanza, sikia. Asnati.
Jamani.
Kwa heshima yangu, hebu nisikilize bwana. Sio vizuri.
Naomba niondoke, sitaki niondoke.
Asnati, Subiri, subiri, Asnati.
Jamani.
Dakika mbili, dakika Fanya hivi.
Nataka niondoke wenzenu. Eh. Naomba niondoke jamani.
Mimi nimesafiri kwa ajili yako.
Umesafiri kwa ajili yangu, unakuja kusema upuzi. Mimi nikeba ni kwa hiyo mpuzi.
Mshikaji anakupenda. Wewe sikiza.
Anipenda?
Anakupenda.
Wewe kaka wewe. Wewe mtu anayekupenda. Yaani anatoka na wewe, anatoka na rafiki yako, marafiki zako tena. Je, huko mtaani?
Hebu sikia, sikia kwanza.
Naomba niondoke.
Nisikize kwanza. Mimi naomba unisikilize.
Naomba niondoke.
Sawa, unaondoka.
Naomba niondoke.
Unaondoka ndio. Dakika mbili naomba unisikize.
Sasa mimi nasikiza.
Dakika hizi mbili, yaani naomba unisikize mimi dakika 2 dadangu.
Eh, nataka kuongea
Unaambia hivi ukimwona nyani kazeeka unajua amekwepa mishale mingi sana. Shansoma. Yaani nyani mpaka amefikia hatua ya kuwa mzee, amekwepa mishale mingi sana. Mimi naomba ni hili liwe la mwisho, mshikaji hatarudia tena.
Eh? Wewe kaka hujamjua huyu.
Yaani hili ndio liwe la mwisho. Hili liwe la mwisho.
Eh, eti la mwisho. Atatoka tena mamangu mzazi huyu. Kama katoka na marafiki zangu.
Msamehe. Mimi namuombea msamaha. Asnati.
Naomba wewe.
Asnati sikia.
Niache.
Asnati.
Naombeni mniache jamani niondoke. Niachieni, niache, niache.
Amalize.
Wewe unataka kuongea nini na mimi? Eh, naambia unataka kuongea nakusikiliza naambia. Eti bado unakuhitaji, unanihitaji mimi?
Asnati.
Wewe.
Asnati, sikiza basi kwanza.
Wewe kaka, nakuheshimu sawa eh?
Tusikilize.
Nakuheshimu.
Tusikilize.
Nakuheshimu, nakutia aibu. Wewe unitia aibu kwa marafiki zangu. Yaani kwa wewe kunitia aibu huko afu wewe Eti mengine maneno.
Mengine maneno tu.
Nafikiri anaweza kudanganya yule, alafu mimi uchukia kwa.
Ni miaka 2 mnakuja kupotezana hivi mwishoni jamani, hivi kweli?
Miaka wewe mbona mchache sana?
Hebu mtu amalize basi Asnati.
Tena samahani. Na ukiniona kwa baba naomba nipite kama unijui, sio umenielewa? Habari ndio hiyo.
Da. Hebu mwali njoo tuongee. Njoo tuongee yale. Mganda. Leo tuzungumze mwanangu. Bwana mimi kwa situation hii yule pale alipo amepanic. Shansoma. Yule amepanic na kutokana kwamba amepanic itakuwa ni ngumu sana kutuelewa. Shansoma. Ninachokuomba mimi yaani kutokana na yule pale amepanic vile hawezi kutusikiza tena. Sasa mwanangu hapa mimi naomba kwanza nizungumze na wewe. Unansoma.
Maana tatizo linaonekana lishakuwa kubwa. Yeye anachodai kwamba yeye umetembea na mashoga zake, tena sio mmoja. Yule naye tulompigia simu anasema huyu ana mambo mengi. Sijui katembea na shoga yangu. Sasa nataka wewe unifungukie mimi kwamba kuna ukweli gani kwa mashoga zake, pengine labda mimi kitu kingine sikijui. Kwamba je, kweli wewe ulijaribu kutongoza mashoga zake ama ilikuwaje?
Sema mimi ngoja nikufungukie ukweli mwanangu. Ushoga yake ambao umempigia hapa huyo. Ushoga yake tulikutana mazingira ya samaki huko. Samaki samaki, si unajua? Mimi leo nimeingia zangu samaki, nimekula vitu vyangu kama unavyojua. Nimeligia mimi boda boda. Umeona? Mimi nilikutana naye samaki katika kurukaruka miziki nini. Umeona bwana? Nilikuwa naye kwa sababu namfahamu kwa tulivyokutana mazingira yale pale tulikuwa tumekaa meza moja nini. Sasa muda wa kuondoka ulipofika mimi nikamwambia bwana mimi nataka kuondoka, akasema tuondoke wote. Si unajua? Sababu tunakaa mtaa mmoja. Unajua zile. Basi mimi kweli nikatoka nje nikawasha ngoma, akakaa juu tukaondoka.
Na ulivyoondoka naye ikawaje sasa?
Sasa tulivyoondoka kama unavyojua mwanangu, mazingira ya usiku ilikuwa kama usiku sana, kama ngoma nane hivi. Si unajua ngoma nane tisa hivi. Umeona? Mimi nimewasha chuma nimemfikisha mpaka maeneo ya kwao. Kafika kwao kagonga sana mlango bana.
Karibu tu mwana tupite.
Umeona? Umeona? Mimi mpaka pale nimempeka hadi kwao, gonga sana mlango pale kwao akawafunguli. Umeona, akawafunguliwi. Umeona? Nikamuuliza kwa vipi unafanyaje saizi? Akaniambia bwana hapa nyumbani bi mkubwa anaonekana kashafanyaje kashalala. Nikamwambia sasa tunafanyaje, mimi nataka kuondoka zangu. Akaniambia basi mimi nikapoe kwako nitalala hata chini. Si unajua tena ile ushemeji. Si unajua? Baridi. Mimi nikatoka naye hadi pale, nikaingia naye nyumbani. Umeona, kuingia naye maskani pale. Mimi mwenyewe muda niko vitu, si unajua? Nimepoa zangu maskani pale, kaingia ndani. Mimi nikaingia zangu kitandani. Nachomeka neti uhakika. Kalala pale chini. Sasa pale chini kulikuwa na mbu. Si unajua zile? Umeona? Afu kama unavyojua mazingira yetu wanaume, afu kuwa na demu ndani ile, hata kama ndio ile hujaenda kuruka naye. One time moja nako mtu ukiwa vitu, si unajua? Kwa nikajikuta tunamwambia au ingia tu kitandani, si unajua? Sawa, yule demu kweli katika mazingira, mimi katika kufosi fosi alikuwa ananikazia. Sawa bwana. Mimi kweli usiku ule nikafosi kama unavyojua ile nikufosi fosi kufosi fosi kama unavyojua mwanamke kashawishika kimtindo.
Kwa hiyo kiukweli kwamba hapo shoga yake kweli umetembea naye, kwamba sio kumtongoza tu ila umetembea naye.
Shoga yake mimi nimeruka naye.
Alafu na shoga yake tena huyo ndo kaja kumwambia.
Na shoga yake kaja kumwambia. Sasa sijajua kamwambia kwa sababu mazingira, yani labda ilikuwa siku ile usiku, labda ni si labda kwa sababu nilimforce, si maana kiukweli nilimforce.
Lakini alisupport fresh.
Na fresh alisupport kimtindo fulani.
Ah, oa. Mwanangu kameramani, changamoto ya moto mwanangu. Kwa mwanangu kumbe mshikaji kweli ulifanikiwa kupita naye shemeji yake. Shemeji yako. Na huyo ndo kaja kusema. Lakini demu unamuelewa sana.
Ya mimi Asnati namuelewa. Yaani huyu mchumba mimi kitambo, alafu si unajua.
Sasa sikia mwanangu. Kwa sasa hivi mimi namba zake kwa sababu ninazo, nitajaribu kuzungumza naye kwa wakati mwingine, ila kwa sasa hivi naomba nimwache. Ila japo itakuwa ni ngumu sana, lakini ngoja nitajua jinsi gani ya kukusaidia. Lakini kama itashindikana pia itakuwa sio riziki, tutaangalia mazingira mengine. Au unasemaje?
Baridi.
Basi poa mwanangu, pole sana. Ila dai changamoto jamani. Hii changamoto. Kwani naye alikuwa kalewa?
Naye shemeji kimtindo fulani alikuwa na vitu kichwani.
Da jamani, pombe hizi jamani. Ah. Jamani, nisaidieni kuwashauri hawa watu kwenye komenti zenu hapo, ndondosheni komenti hapa chini kwamba hili swala tulifanyeje, maana kweli mshikaji ametembea na shemeji yake. Hebu ikate video mwanangu. Du.